Ninaamini mpaka mkutano huu unaisha hautobaki kama ulivyo.
Amina.
Wewe ambao ulikuwa unafanya kazi yako lazima Mungu ataiongeza. Wewe ambao ulikuwa unafanya biashara Mungu ataiongeza.
Amen. Amen.
Mungu atakupa fursa nyingi ambazo wewe kwa akili yako usingeweza kuzifanya.
Amen.
Biblia imesema kwamba tunapofanya kazi ya Injili kuna mshahara ambao Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ambaye uko hapa, tegemea muujiza wako. Amen.
Amen.
Jana nikazungumza kwa habari ya kazi ya msalaba. Nikasema kwamba tumeiona misalaba mingi na kweli tunaiweka mpaka kwenye makanisa ili kumaanisha hapa kuna Kristo. Lakini nikasema hiyo misalaba haiwezi ikamwokoa mtu. Msalaba wa aina yoyote ambao unauona kwa picha, unauona sehemu yoyote ile. Aidha, na kuna wengine wanaivaa, na mimi niliuvaa msalaba. Mwisho wa siku nikaamua kuutupa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana msalaba ufanyeje? Wa kawaida hauokoi. Msalaba mmoja tu ambao unaitwa wa Yesu Kristo, huo ndio unaokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu agano la kale walikuwa wanasulubiwa, wale waovu walikuwa wanasulubiwa kwenye ule msalaba. Kilikuwa ni kifo cha aibu. Maana yake Yesu alipokufa kifo cha aibu, maana yake sisi tusiaibike tena.
Amen.
Maana yake ukiamua kuaibika umeamua mwenyewe. Lakini Yesu alishamaliza Kalvari.
Exactly.
Lakini Yesu alishamaliza yote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua watu hawaelewi. Wanajua kwamba Yesu alipomaliza kwamba wao hawana wajibu. Yesu alipomaliza, lakini kuna wajibu wa kufanya sisi na kuna wajibu wa kufanya Mungu.
Amen. Amen.
Maana yake eneo la kufanya mwanadamu Mungu haingilii.
Kabisa.
Ndio maana alitupa utashi, alitupa ufahamu, alitupa akili ili tuweze kuelewa, ili tuweze kuchagua.
Yes.
Na jioni ya leo nazungumza ujumbe unaosema maamuzi yako ndiyo hatima yako.
Amen.
Maana yake vile unavyoamua ndiyo hatima yako ya baadaye.
Amen.
Maana yake leo unaamua kwenda mbinguni au jehanamu.
Exact.
Sasa na ubaya sema
Ehe.
na ubaya wanadamu wote waliozaliwa, ukifika umri unaofahamu, yani unajua jema na baya, ile dhambi ya Adamu inakutafuna.
Amina.
Rudia tena, rudia tena.
Nasema hivi, yani baada ya anguko la Adamu ulimwengu mzima tulianguka, lakini kwa Yesu kuja ulimwengu mzima tulinyanyuka, na tunanyanyuka kwa maamuzi ya kumfuata Bwana Yesu.
Hey. Mm-hmm. Amen. Hallelujah.
Pasipo kumfuata hakuna matokeo yoyote.
Yes.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msalaba wa Yesu ndio msalaba ulio bora kuliko misalaba yote. Ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake ili anifuate.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatizo kubwa ni kutafsiri maandiko.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba neno linaua, roho anauisha.
Amen.
Yaani ukilichukua neno ukalitafsiri tofauti, unaenda jehanamu na neno unalo.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio maana wengine wanasema kunywa kidogo usilewe.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunywa kidogo.
Usilewe.
Sasa ukinogewa je?
Hapo sasa. Hapo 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 hapo.
Na cha ajabu, sikiliza, hakuna mtu anayekunywa kreti la soda, lakini mtu aanze kupuliza bia uone.
Ah ah. We.
Na watu waga hawajui kwamba kuna mchezo shetani anaucheza.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hayo yote haupaswi kujilaumu.
Ndio.
Unachopaswa kujilaumu, kwa nini hujaokoka?
Ndio.
Ndio maana leo tunatangaza habari njema ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anafungua, ya kwamba Yesu anabadilisha.
Amen.
Hivyo.
Ndio.
Labda awe Yesu feki, maana duniani wapo Yesu feki.
Kweli. Wapo.
Yesu tunayemhubiri hapa ana uwezo wa kuondoa dhambi na kuondoa kiu ya dhambi.
Amen.
Amen.
Amina.
Hatuhubiri mfano wa Yesu jamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahubiri Yesu anayeweza kubadilisha.
Yes.
Tunahubiri Yesu anayeweza kutengeneza.
Amen.
Tunahubiri Yesu anayeinua.
Yes.
Tunahubiri Yesu anayebadilisha historia za watu. Watu waliokuwa wabaya wanageuzwa kuwa watu wa tofauti.
Hallelujah. Hallelujah.
Waliokuwa wavuta bangi wanaacha bangi, wanamwimbia Yesu kwa sababu Yesu anabadilisha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ni uwezo wa Mungu unaofungua watu.
Hallelujah. Amen.
Ni uwezo wa Mungu unaobadilisha historia.
Amen.
Ni uwezo wa Mungu unaoponya.
Amen.
Hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana alipoanza kuhubiri akasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Hicho ndicho alichoanza nacho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo msalaba wa Yesu ndio huo. Amen.
Amen.
Punga mkono namna hiyo.
Hallelujah.
Na shetani lazima aachie.
Amen.
Achia tu.
Lazima aachie watu.
Amen.
Apende asipende.
Amen.
Watu wanapambana, sikiliza. Watu wanapambana. Ni kweli serikali wanapambana kuondoa kitu kinaitwa ushoga au wavuta bangi au madawa ya kulevya. Sikiliza. Kama injili haijahubiriwa, nataka nikwambie, kwa sababu ile dhambi iko moyoni, yaani ile nia iko moyoni, hata kama akisema kwa nje wakazuia, bado mambo yataendelea. Lakini pale injili ikihubiriwa, nataka nikwambie wataenda, yani serikali haitahangaika.
Ndio.
Haleluya. Kwa sababu watu watageuzwa kutoka moyoni.
Kweli.
Watu wanameza mpaka yani wanawekewa, wanafanyiwa operation, anatupiwa madawa ya kulevya alafu anaenda ili auze. Unadhani hiyo kitu ya kawaida? Iko hapa moyoni. Iko hapa wapi?
Iko moyoni.
Jamaa mmoja akawa mwizi, ameiba, wakatia ndani. Alipofunguliwa akaiba tena. Wakasema huyu anasumbua, tukate mikono anayoibia. Wakakata mikono, wakijua dhambi iko kwenye mikono, wakijua wizi uko kwenye mikono, wakakata mikono. Jamaa akamwachia huru. Cha ajabu, wakutana naye kaiba, kabeba kwa mdomo. Wao wanashughulika na nje, wamesahau kushughulika wapi? Ndani. Maana yake ndani ndiko chemichemi za uovu zinakotoka, uharibifu ndiko kuliko. Maana yake Kristo anapoingia anauponya moyo, ile chemichemi inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jioni ya leo nataka niseme na wewe kwa muda huu uliobaki, maamuzi yako ndiyo hatima yako. Chochote kile, iwe ni kwenye wokovu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni juu ya ndoa yako, iwe ni juu ya watoto wako, maamuzi yako ndiyo hatima yako, na hatima njema wewe mwenyewe unaitengeneza.
Amen.
Maana Mungu haji kufanya, Mungu anataka aambiwe. Sikilize, tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 7, nianzie mstari wa 3. Biblia inasema kwamba basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakikimbia wapate kuponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, nasi tunanyamaza mkingoja hata kupambazuka. Kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu na mji, wakawakimbia wabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu umenipa neema tena jioni ya leo kuzungumza kwa habari ya ujumbe huu wa hatima kwenye maamuzi yetu, ndio hatima yetu. Mungu, kuna watu wameshindwa kufanya maamuzi na maisha yao yakaharibika. Kuna wengine mpaka wamepoteza uzima wa milele kwa sababu hawakufanya maamuzi wakiwa hai. Bwana mabwana, ninaomba neema yako ulitumie kama chombo chako ambacho Mungu umekiamini, na siku zote Mungu ninakutegemea wewe. Ninajiweka wakfu mikononi mwako. Naomba neema yako na ukuu wako Bwana ukatawale Jehova. Kanene na kila mmoja, ukaokoe, ukaponye, ukafungue kupitia jina lako. Katika jina la Yesu li hai, ninajiweka mikononi mwako. Tumia kinywa changu Baba, ukalithibitishe neno lako kwa ishara na maajabu, katika jina la Yesu Kristo li hai. Itikia amen.
Amen.
Itikia amina.
Amen.
Itikia amina iliyoshiba. Itikia amina iliyoshiba. Maamuzi yako ndiyo hatima yako.
Amen.
Nimesoma kitabu hiki kabla ya sura hii ya 7. Unaona Washami na Israeli walikuwa wakipigana mara kwa mara. Walipokuwa wakipigana mara kwa mara, ikafikia mpaka kipindi Beni-Hadadi akaenda kupigana na Israeli. Alipokuwa akipanga, yuko kwenye chumba cha ndani, kwa sababu Elisha alikuwa nabii wa Bwana, alikuwa kule Israeli. Akaenda akatuma watu wakamwambia mfalme wa Israeli ya kwamba kuna mtu anakuja kupigana na wewe, kwa hiyo usishukie barabara ile, maana utaenda kupigwa. Na kweli wakaacha. Baada ya kile kitendo kutokea, Beni-Hadadi akajiuliza, nani ambaye anatusaliti? Nani ambaye yuko kinyume na sisi, ambaye amepeleka taarifa? Kwa nini hawa watu tulijua wanapita hapa na hawajapita hapa? Naomba nisikilize. Wakamwambia ya kwamba yuko nabii kule, kuna mtu anaitwa Elisha, huyo anaona mambo yote ambayo unayaongea chumbani.
Ndio.
Kumbe kuna mambo Mungu anayaona yaliyoko sirini.
Ndio.
Na washangaga watu, anatenda dhambi, anajua watu hawamuoni. Na nikwambie, kuna malaika wanaandika ripoti yako,
Ndio.
na siku ya mwisho kila jambo litawekwa wazi. Yaani mpaka lile ambalo lisema nilifanya mchungaji hayupo au nani hayupo, litawekwa wazi.
Ndio. Wazi.
Kwa hiyo akasema, anampasha habari, akasema haha, ngoja tukashughulike naye huyo huyo, maana huyo ndio kikwazo.
Akatuma watu. Alipotuma watu wakavamia kambi. Walipovamia kambi wakafika pale ambapo Elisha alipo. Asubuhi yake wameingia usiku, ila asubuhi yake Gehazi anaenda kuangalia, anakuta jeshi kubwa nje. Baada ya kukuta jeshi kubwa, anarudi kwa mtumishi Elisha, anamwambia mzee, tumekufa leo. Ndio watu wanaposema nimeisha. Watu kwenye korona wanasema tunakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kataa kuvaa barakoa. Navaa barakoa kwa sheria. Korona hata ikiingia itatoka yenyewe.
Amina.
Kuingia sio tatizo. Nawaambiaga hivi, kuinuka silaha sio shida.
Ndio.
Shida kufanikiwa.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Shetani hata atume nini sio tatizo, akituma kinafanikiwa.
Rudia tena, rudia tena hapa mhubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu. Huogopi vita yoyote, kwa sababu ushindi kwako ni hakika.
Amen.
Maana yeye ameshinda, maana yake na sisi tuna ushindi ndani yake. Hatuogopi jambo lolote, hatuangalii jeshi lina ukubwa kiasi gani, tunaangalia Mungu wetu ana ukubwa kiasi gani, ana uwezo wa kufanya mambo yasiyowezekana. Jamani, amina. Haleluya.
Amen.
Yaani hatupigani vita kwa sababu tuko wengi. Tunapigana vita kwa sababu tunaye Mungu ambaye anaweza kutushindia.
Amina.
Haijalishi wapo wangapi. Elisha akamwambia mfumbue macho huyu aelewi. Alipofunguliwa akaona magari ya moto.
Hey.
Magari ya moto yamemzingira. Akasema hey, kumbe ndo mambo yako hivi. Maana yake nini? Maana yake Mungu, wale watu ambao wamemwamini yeye, maana yake wanazungukwa, sio wao peke yao, bali yuko Mungu. Yapo majeshi ya malaika, wala wakipita kwa wachawi, wala wakilogwa hawawezi kulogeka. Yaani ukilogeka una Yesu, huna Yesu.
Kweli.
Maana tatizo sio kulogwa. Logo, yani hata mimi naambiaga loga, tulikuwa wapi? Tulikuwa sehemu moja panaitwa wapi? Chalinze hivyo panaitwa wapi huko? Sehemu moja panaitwa Digusi. Waliposikia tumeleta mkutano, wakakusanyana wachawi. Wakasema hawa tunawashughulikia. Sasa kila wakikaa wanapigwa, kila wakikaa wanapigwa, kila wakikaa wanapigwa. Haleluya.
Amen.
Wakahama wachawi wote, akabaki mmoja. Nakumbuka anasema mhubiri akiwa na ubiri, nasikia radi zinapiga, nimeshachanganyikiwa hapa, sina lolote. Jamani, amina.
Amen.
Anayemsema Yesu huyu ni waweza, ni wa mamlaka, maana yake ana uwezo wa kufukuza chochote kile.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wapendwa, mnanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Yaani Yesu akishazingira, yule jamaa mmoja akaja, jamaa mmoja ana pepo la utambuzi. Unajua ukienda kwa mganga wao wasoma nyota, wana chini, wana mapepo wanayotumia. Ukifika anakuambia una 1 2 3, na mtu anachangia, mjomba wako anakuloga. Yaani mjomba wako ananiloga. Na ukiona mtumishi wowote ambaye anatumia hiyo ili kukuombanisha, hakuna kitu.
Amina.
Sikiliza. Mungu yuko hivi. Nakwambia wewe, nakwambia huyo ndo anakuloga. Sawa, acha kuroge. Sasa nakupa dawa inayoitwa Yesu. Akikuroga atakutana naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hivyo, wala huogopi kulogwa. Jamaa amekanyaga, alipokanyaga kwenye uwanja lile pepo likaondoka. Hata yajui. Anasema, anamwambia mchungaji baada ya kuondoka sasa, anamwambia mchungaji, nimefilisika, sina lolote. Yaani sasa hivi sijielewi wala sioni chochote. Kwa nini? Alikutana na uweza wa Mungu unaoweza kubadilisha. Uweza wa Mungu unaweza kuondoa kila takataka. Nataka nikwambie, unapoamua kumfuata Yesu, huo na uhakika, haijalishi kuna maroho ya ukosi ya nini, yanaachia yote.
Kweli.
Amen.
Sio, mnanielewa watu wa Watu wa Bunju, mnanielewa?
Amen.
Hauhitaji kwenda kupiga matayo, hauhitaji kwenda kupiga ramli, hauhitaji kubeba tunguli, hauhitaji kubeba hirizi ili ikulinde. Unapookoka majeshi yanakuzingira.
Amen. Amina.
Leta vitu.
Amina.
Leta madini.
Lete, lete nondo, lete
Kwa hiyo Elisha Baada ya pale akawakamateje?
Sema baba, sema.
Wakapigwa upofu wote, akawapeleka katikati ya Samaria, alafu akafumbuliwa.
Hey.
Walipofumbuliwa pale, hehe, kumekucha, kulikoni? Baada ya kufunguliwa akamwambia mfalme, hawa watu wala usipige, wape chakula. Unaona sasa mambo ya Mungu bwana, anaambia wape chakula wale afu waondoke.
Amina.
Baada ya hapo hakupigana tena. Kwa nini? Ile vita ilipokuwa inaendelea, njaa kubwa ikatokea wapi? Ikatokea Israeli. Baada ya kutokea ile njaa, Biblia inasema kwamba mpaka kichwa cha punda kinauzwa shilingi ngapi? 80. Mavi ya njiwa. Haleluya.
Amen.
Watu wanakula nini? Mavi. Leo hii kuna watu wanasema nimelala tu njaa siku moja. Yaani huyo Mungu wake.
Kumbe mambo
Nakufa. Wale watu wanakula mavi ya njiwa.
kumbe ni msosi.
Sio wanapiga. Baada ya pale, baada ya ile njaa kupiga, mfalme anapita siku moja. Alipopita hakuta watu, mama wawili. Mama hao wawili baada ya ile njaa wakasema tumle mtoto wako. Walikuwa na watoto. Tumle mtoto wako leo, wa kwangu tutakula kesho.
Amen.
Wakakanyaga mtoto, wanakula mtoto kama wachawi.
Amina.
Wakatafuna mtoto. Baada ya kumtafuna mtoto, kesho yake mwenzake akaona mtoto wake anauma, kumtafuna anauma, akaikuta hiyo kesi mfalme. Anamwambia kwamba huyu tulimla wa kwangu, namwambia leo tumle wa kwake. Anakataa. Mfalme akatupa joho, maana ilikuwa njaa sio ya kawaida. Akasema Elisha huyo ambaye ni nabii, haya mambo yametupata kwa nini? Kichwa chake kiondolewe, kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Unajua, unapokuwa una Yesu ndani yako hauogopi chochote, hauogopi serikali, hauogopi mwenye mamlaka, kwa sababu uliye naye yuko juu ya yote.
Amen. Amen. Kweli.
Akatuma watu kwenda kumuua. Kabla hajafika Elisha ashajua, ikapanguliwa.
Amina. Hey.
Akatabiri sasa, sura ya 7 mstari wa kwanza, anasema kesho majira kama haya unga utapimwa. Jamaa mmoja akasema, wewe kama Mungu angefanya mbona sasa hivi mbona tumehangaika hivi? Kwa nini hakufanya? Akashangaa. Sasa ndipo hapo ninaingia kwenye ujumbe wangu moja kwa moja. Kumbe matokeo ya njaa ndio unabii ukatoka. Na hapo ndipo kulikuwa kuna wakoma wangapi? Sema waine.
Waine.
Sema waine.
Waine.
Sema waine.
Waine.
Walikuwa wakoma wanne, na wakoma kipindi kile walikuwa wanatengwa nje ya mji, wao hawachangamani, ni kama watenda dhambi, hawafai kukaa na raia wengine, wakawaweka mbali. Walipowaweka kwenye lango la mji, wale wakoma wakiwa pale rapasakatariaba. Nataka nizungumze kwa habari ya maamuzi yako ndiyo hatima yako. Walipokuwa wako pale, wale jamaa wakatafakari, wakasema ya kwamba tukiangalia hapa tulipo hapa ni njaa tupu, yani tulipo hapa ni kifo. Sema kifo.
Kifo.
Sema kifo.
Kifo.
Tukoma tungapi?
Wanne.
Tukoma tungapi?
Wanne.
Sema tukoma tuine.
Watu wanne.
Tukoma tuine.
Watu wanne.
Baada ya kupiga hesabu wakatafakari, wakasema ya kwamba tukibakia hapa tutakufa. Wanasema tukienda Samaria mjini walikotutenga wanatuona hatufai, tutakufa vile vile. Lakini tukienda kule ambako kuna jeshi la adui zetu wanaitwa Washami, kuna machaguo mawili, kuna kufa au kuishi. Wakasema ya kwamba hivi nyie kwenye akili timamu unaweza ukachagua A au kwenye A na B au kwenye A tu. Wakasema hapana, tutaondoka tulifate. Yani wakaamua wakasema liwalo na liwe. Liwalo na liwe. Wakasema tunaliendea jeshi la Washami. Wow, Mungu anapenda majitu yenye maamuzi yasiyoangalia mtazamo wa kibinadamu, yale maamuzi ambayo huangalii nini kitatokea, bali unamwangalia Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba ukisoma Yohana Ile mstari pale sura ya 3 pale 14 anasema kama Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu anapaswa kuinuliwa, ili amtazamaye awe na uzima, anayemtazama anaishi.
Amen.
Maana yake haangalii tena mateso, haangalii kinachotokea, haangalii kinachoendelea, bali anamwangalia Yesu aliyeangikwa msalabani, anapata uzima.
Yes. Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Wakasema hapana, hatutakaa hapa,
Ndio. Amina.
hatutakaa hapa. Wakaanza mapema, wakaanza kulipopambazuka kabla ya asubuhi, wakaanza kutembea, wakaanza kutembea, maamuzi yao wakisema hata kama tutakufa tunaenda huko huko, tunaenda huko huko huko, hata kama wana majeshi ya kutisha tunaenda huko huko.
Hallelujah. Ay, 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 ay.
Wakasema hatubaki hapa, hapa kuna chaguo moja la kufa tu, lakini kule yako mawili.
Amina. Ndio.
Tukirudi kwa ndugu zetu kuna chaguo moja tu, ni kifo tu.
Amen.
Acha twende kwenye chakula. Walivyokuwa wakiendelea, kwa sababu Mungu ameona maamuzi yao.
Ndio.
Alipoangalia maamuzi yao akasema yes, hata kama ni wakoma wanaonekana wa kawaida, hata kama ni wakoma wanaonekana wajiwezi, lakini ninaweza kubadilisha wakoma wakafanya muujiza, naweza kubadilisha wasiotazamiwa wakafanya muujiza.
Ndio. Amina. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Mungu alifanyeje? Akaswitch kwenye miguu. Aliposwitch kwenye miguu, akaswitch miendo ya majeshi. Akiki. Yaani ilikuwa ni kikiri, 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 kikiri.
Hallelujah. Amen.
Wakasema he, kumekucha, kuna nini tena? Kuna nini tena? Wakasema hapa kuna watu wamekodishwa ili waje kupigana nasi. Kinachotakiwa ni kufanyeje? Ni kusepa mwanangu, ni kusepa mwanangu. Wakaachia vyakula, wakaachia vitu vyao, wakaachia dhahabu, wakaachia walionayo, wakayakimbia.
Amen.
Wanakanyaga jamaa, wanaingia kwenye hema, wanapiga kwenye hema, wanaangalia kuna kitu, wanapiga kwanza.
Ndio. Amen.
Wakoma wauni na wenyewe piga kwanza msosi. Wakoma wauni wakaanza wenyewe kwanza, wakapiga mambo kwanza. Walipopiga vitu vikakaa sawa sawa, wakasema mwanangu, tuingie hema ya pili. Wakaingia ya pili, walipoingia wakaona kweupe, wakapiga tena vile vile, halafu wakaenda kuficha. Walipoenda kuficha wakakumbuka, kwa ndugu zetu, yani wale ambao waliwakataa wakaweka nje ya lango, lakini wale ni waajabu, pamoja na kutengwa hawakula wao ili washibe wao waishi wao.
Hallelujah.
Wakasema ni saa ya habari njema, ngoja tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Wao walikuwa hawajui kinachoendelea, kumbe ni utabiri wa neno la Mungu wa Elisha ya kwamba kesho chakula kitaukua hapa, kitauzwa hapa. Ulikuwa unatimia. Kwa nini nimesema haya? Nimesema haya kwa sababu watu wengi wameshindwa kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu, wakiangalia dini yao, wakiangalia wake zao, wakiangalia waume zao, wakiangalia jamii, wakiangalia cheo. Nataka nikwambie, ukienda kwenye dini hautapata uzima, ukienda kwa baba hautapata uzima, ukienda kwa mama hautapata uzima, ukienda kwa wajomba hautapata uzima, ukienda serikalini hautapata uzima. Ukibaki hapo utafia hapo. Ni heri ukaamua kwenda kumkimbilia mwanaume Yesu. Unapoamua kwenda kwa Yesu, unaamua kupata uzima, unaamua kupata uponyaji, unaamua kupata matengenezo ya maisha yako. Wewe ndio mwamuzi wa maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Leta vitu, leta vitu.
Amina.
Wewe ndio mwamuzi.
Yes.
Wakoma wangebaki pale, wangefia pale.
Ndio.
Kubaki kwenye dini ni kufia hapo.
Ndio.
Kukataa kutubu ni kufia hapo.
Ndio.
Kugeuka kuuliza mjomba atanioneje, unafia pale.
Ndio.
Watu wengi wameshindwa kuokoka kwa ajili ya vyeo walivyopewa makanisani.
Ndio.
Wanaona watanioneje. Sikiliza, sikiliza, hujajua tu Nini ambacho Mungu anaweza kukifanya?
Amen.
Hujajua tu. Hawa watu baada ya kuamua kulifuata jeshi, Mungu akasikilizisha miendo. Mungu anasubiri uamue kumfuata Yesu. Baada ya kuingia ndani ya Yesu, unapokuja wale ambao nawategemea ya kwamba na kusema wao wanataharuki, wanahangaika, hawana hata mpango na wewe.
Ndio.
Watu wanajishakia ya kwamba mimi nimekuwa mpaka nimefika hapa, hii ni dini ya baba, hii ni dini ya ndugu zetu. Hey. Kuna wengine wanasema wakizikwa wataombewa. Ushawahi kusikia mlaze mahali pema peponi? Yaani ukiona mlaze mahala pema, ngoja nikwambie, hakunaga pema peponi.
Eho.
Sikiliza, hizo ni swaga. Sema swaga. Hizo ni nini?
Swaga.
Swaga. Ni swaga za mlaze mahali pema peponi. Alikuwa jambazi, tunamlaza mahali pema peponi.
Wapi wapi
Ilikuwa chizi, tunalilaza mahala pema peponi.
wapi
Ilikuwa sinzi, tuweke mahala pema peponi.
wapi?
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umepanda maharage, unayavuna maharage hayo hayo.
Ndio.
Tutakuombea mpendwa, tutakuombea, utahamishwa, watakesha na wewe uko kuzimu.
Ah.
Maana ukifa sasa hivi huendi jehanamu, unaenda kuzimu, unasubiri.
Moja kwa moja.
Kwa maana Ufunuo anasema kwamba kuzimu na mauti zikatupwa jehanamu. Kwa sasa hivi ukifa haujaokoka, hujafanya maamuzi ya kumpokea Kristo, maana yako unaenda kuzimu hata kama unasali.
Ndio. Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasali, hata kama una pesa, pesa haiokoi.
Eh. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba bali tujue ya kwamba tuliokolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Eh.
Exactly.
Pesa haikuwa na uwezo.
Ndio.
Hey, unanielewa kweli? Wanyama hawakuwa na uwezo, dhahabu haikuwa na uwezo, wanadamu walikuwa hawana uwezo, mpaka damu ya Yesu, hiyo ndio iliyotuokoa, wala sio kingine.
Ndio. Oh. Hallelujah.
Maamuzi ya kumfuata Yesu. Biblia inasema ya kwamba aliyemwamini Yesu amevuka kutoka mautini, ameingia uzimani.
Hallelujah.
Ah.
Maana yake ambaye hajamwamini anatembea akiwa amekufa.
Marehemu mtarajiwa.
Kuna watu wamekufa, wanatembea, wako mtaani, wako mtaani wamekufa, na wao wanaona wazima, wanapoona wana pesa wanajua hayo ndiyo maisha.
Ndio. Ndio.
Hapa sio kwetu.
Ndio.
Amen.
Tunasafiri tu hapa.
Walikuwepo watu maarufu, leo wako wapi?
Hawapo.
Walikuwepo wenye fedha, leo wako wapi? Maana nikwambie, maamuzi yako hayo ndio yatakao kuokoa.
Wamekwenda.
Amen.
Maamuzi yako hayo ndio yatakao kupa uzima milele.
Amen.
Maana uzima upo katika maamuzi yako.
Ndio.
Unaamua kwenda jehanamu, na iko hivi, ambaye hajamwamini Kristo amekwisha kuhukumiwa.
Ehe. Ndio.
Sio wataanza kukaa sasa, wewe tunakuhukumu kwa kosa moja mbili.
Amen.
Hakuna vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Amekwisha kuhukumiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haibadiliki, haibadiliki.
Amen.
Kuna watu wanazidiwa ufahamu na wakoma wakasema.